Hivi baba, mbona sikuelewi? Mbona uliniambia unanipa pesa kitambo kirefu, lakini mbona hiyo pesa yenyewe hujanipa? Baba, kiukweli mimi naenda shule kwa tabu sana. Niliongea na mama, akaniambia niongee na wewe. Nikazungumza na wewe. Ukaniambia kwamba utanilipa hiyo pesa. Lakini hujaweza kunilipa mpaka leo hii. Baba tafadhali. Mbona unanifanyia hivyo kila wakati unaniambia kwamba kuna pesa inatoka inatoka? Ina maana hiyo pesa mwezi mzima kweli baba haijatoka? Ama umeamua tu kutokunipa chochote?
Hivi adabu zako Lara umezipeleka wapi? Unaweza kumwambia baba yako maneno kama hayo? Nimekuambia kwamba nitakupatia hiyo pesa. Unachofanya kazi ni kusoma tu, eh? Sio kwamba hiyo pesa ilikuwa ni ya kulipia ada ama ya kufanya kitu chochote. Nina a lot of things to do. Usifikiri kwamba eti nina pesa ya kuweza kukupatia wewe uweze kufanya nayo vile unavyotaka wewe. No, hata kama dad wako ana a lot of money, lakini sio ya kutumia hivyo.
Hapana baba. Lakini tayari nilikuwa nimeshapanga mipango. Nina tuition, nina vitabu vya kununua, nina assignment za kuprinti. Sasa nawezaje kufanya hivyo usiponipa hiyo hela? Haya, basi ngoja nimwambie mama aweze kunipatia pesa, kwa sababu naona wewe baba yangu unakataa, hutaki, na unaonekana kabisa huna mpango wa kuweza kunipa. Basi nitamwomba mama. Haya, uwe na usiku mwema.
Ina maana unataka kumwambia mama yako kwamba mimi sikutunzi, eh? Unataka sasa kuanza kunigombanisha mimi na mama yako? Nimekuambia usubiri, hicho ndicho nilichokuambia. And by the way, unaongelea kuhusiana na chuo, matokeo yako wapi? Hata wakati mmoja hujawahi kusema dad, haya ni matokeo ambayo nimekuja nayo, uyatizame. Sijawahi kuyaona. Nakupa tu pesa, a lot of money, na naona tu ninachokifanya ni kukuharibu.
Ha, afadhali anaweza kuwa mama amesafiri na kuja kututembelea. Mbona nitafurahi. Karibu.
Mama yako hawezi kusafiri bila kunipa taarifa. Hivyo ni viboyfriend vyako tu, na utaona namna nitakavyovifukuza.
Shikamoo baba Lara. Habari ya kwako? Samahani, nilikuwa nimekuja kumfuata Lara.
Marahaba, karibu. Wewe ni nani? Umekuja kumfuata Lara usiku huu? Ina maana nyinyi huwa mnafatana usiku? Kuna biashara gani ambayo mnaifanya nyinyi ya usiku usiku namna hii?
Maya, mbona sikuelewi? Wewe umenifuata mimi nyumbani? Toka lini nikakualika mimi nyumbani kwetu usiku? Eh? Kuna nini kinachoendelea? Hebu sema ukweli. Ni nini ambacho kilichokuwa kinaendelea ambacho umekuja kukifuata hapa? Kwa sababu hata siku moja tokea nikufahamu hujawahi kunifuata mimi nyumbani. Na mimi najua kabisa tumeachana chuoni, kila mtu akaenda na biashara zake. Haya, niambie ni nini ambacho kimekuleta?
Oh, Lara, nilikuwa tu nimekuja kukuazima kitabu cha somo la sociology ili niweze kwenda kupitia pitia. Si unajua sijapitia muda mrefu kidogo, najiona kwamba nakuwa nyuma na kitabu changu mimi nimemwazima mtu, ndo maana nikaamua kufika hapa. Samahani, sikujua kama usiku watu huwa hawatembelewi. Baba Lara, samahani, samahani sana.
Haya, dada yangu niambie nini kinaendelea? Usije ukaniambia kwamba unajilizaliza. Eh? Tanya, wewe sio mtoto mdogo bwana. Sio mtu wa kukaa na kuanza kujiliza mahusiano yakakusumbua. Mpaka mimi mdogo wako mwenyewe ndo ambaye nianze kukufundisha sasa inakuwa hivi, inakuwa hivi, inakuwa hivi. Huyo msichana mwenzako anaonekana tu kwamba anakupandisha pressure. Na wewe unakubali tu kupandishwa pressure. Kwa nini usichunguze mwenyewe kama kweli Richard yako na mapenzi na huyo msichana ama hayuko nayo? Kiukweli mimi nimeamua tu niendelee na masomo na nisome. Masuala ya mimi na Richard naona hayo yameshaisha. Nadhani tunahitaji muda mwingi sana katika kujituma na kusoma kuliko masuala ya mahusiano. Alafu Angel, wewe bado ni mdogo. Masuala ya mahusiano wewe unajulia wapi? Mdogo wangu.
I hope kwamba una concentrate vizuri katika masomo yako. Haya ya kwangu ni ya utu uzima. Niachie mimi peke yangu mdogo wangu. Na kiukweli mimi na Richard sio wapenzi tena hata mara moja, na hatuwezi kuwa. Unasema nini? Sikiliza nikwambie. Ni rahisi sana kutamka mdomoni, lakini ndani ya moyo wako umekubali kwamba wewe na Richard basi. Unajua Tanya, wewe unapenda sana kujidanganya. Ndo tofauti yangu mimi na wewe. Mimi ni mtu ambaye huwa naongea kitu kama kilivyo. Wewe ni dada yangu. Najua kiasi gani ambavyo inaweza ikawa inakuumiza. Na kama utakuwa unaumia, maana yake hata katika vitu vingine hutoweza kuvifanya vizuri. Utawezaje kusoma ukiwa na maumivu? Toa kwanza maumivu yaliyoko ndani ya moyo wako ili uweze kufanya mambo mengine vizuri. Mdogo wangu, masuala ya mahusiano uliyajulia wapi? Mbona unaongea kama ni mtu ambaye kabisa, yani ni mtu ambaye amezoea. Sikiliza nikwambie. Unajua kuna wakati mwingine nashindwa kuelewa niko na mdogo wangu ama ni mtu mzima. Angel, we ni mtoto mdogo. Nikwambie tu kwamba haya mambo yote yatapita. Mimi ninajua namna gani ya kuweza kuyasafisha na yakaenda. Nahitaji masomo zaidi kuliko ninavyomhitaji Richard. Hivi we una matatizo gani lakini? Una matatizo gani? Eh? Kwa nini kila wakati unakuwa unamwongelea Richard vibaya? Unajua sipendezwi na namna unavyomwongelea Richard vibaya. Richard ni kijana mdogo, ana ndoto nyingi. Halafu unakuwa unamwongelea vibaya kila wakati. Unamtenganisha Richard na baba. Unafikiri unachokifanya ni kitu kizuri? Sipendezwi na michezo yako michafu Lucy, hata kidogo. Na ninakwambia yani itafika mahali nitaungana na Richard na itabidi tu tukutoe huku ndani ya nyumba. Hustahili kukaa hapa kwenye hii nyumba kabisa. Hebu kaangalia haka nako. Yaani unakuja unapepeta mdomo kama vile unapepeta mahindi huko. Sikiliza nikwambie, hapa siondoki. Na kwa taarifa yako, kama unafikiri baba yako atanitoa, sio katika kipindi kama hicho. Katika kipindi kama hichi. Unajua ni kwa sababu gani? Yaani nina kitu cha dhahabu ambacho nimekibeba, ambacho mwanamke mwingine yeyote hawezi kumpatia. Ila mimi tu ndo ambaye nimeweza kumpatia. Mnafikiri mnaweza kunifukuza katika hii nyumba kirahisi? Mimi ni mwanafamilia mwenzenu na niko hapa. Hakuna mahali popote nitakapoenda. Endelea kujidanganya. Endelea kujidanganya kupiga tu miluzi kufukuza mbuzi ambao huwaoni. Hivi wewe unafikiri kuna mahali popote utakapokubalika katika hii nyumba? Huyo babangu ni wakati wa muda tu. Unafikiri babangu hata akianguka ti, kuna chochote utakachokipata hapa Lucy? Huna chochote utakachokipata. Wewe ni sawa tu na mzigo. Ni kamzigo fulani hivi tunasubiri kukatupa kwenye takataka chafu. Kwa hiyo usitake nikaongea mengi sana ya familia, sio kuhusu mwanafamilia. Yaani kuna watu wana mapepo, mapepo yanawasumbua. Eti mimi niondoke. Naenda wapi? Wewe, yaani hapa siondoki leo wala kesho. Na hicho kitu ambacho nitakachowaletea ndicho kitakachowachanganya zaidi. Jipange, kwa sababu yaani kitu ninachoenda kukifanya ni kugeuza hii familia juu chini mpaka masikio yatoke vipele. Unaleta ujinga hapa. Hey, hamnijui.
Shangazi, pole kwa mimi kuweza kufika nyumbani kwako kwa muda huu, lakini nilikuwa siwezi kukaa zaidi. Nina jambo linalonisumbua. Mimi na mama yangu hatupatani. Kila wakati amekuwa akinirushia maneno ya hapa na pale. Unajua shangazi, kiukweli, tokea nilipoacha shule ni kama na ilivyochangia na kuacha kumsapoti mama yangu, ni kama ananichukia, hataki kuniona. Na kiukweli shangazi, niko katika wakati mgumu.
Nakuelewa. Nakuelewa vizuri. Lakini changamoto inayokuja utakapokaa hapa mwanangu,
mama yako hatoleta shida. Unajua mimi sitaki matatizo ama changamoto na mama yako. Sitaki kujibishana maneno. Naweza nikakusaidia ukiwa pale pale kwa mama yako.
Labda naweza pia nikaongea na ndugu zako wakaangalia ni namna gani ya kuweza kufanya ili waweze kukusaidia. Shangazi, ninachokihitaji ni amani ya moyo. Amani ya moyo ndo ambayo itakayoniwezesha mimi niweze kufanya hata mambo mengine vizuri. Siwezi hata kutafuta kazi kwa amani kwa sababu mamangu amekuwa akipiga kelele kila wakati. Hajui ni kwa kiasi gani anavyoniumiza akili. Ananifanya yani hata nijisikie kama sistahili kukaa katika hii dunia. Lakini sasa nitafanyaje? Sina kitu chochote cha kuweza kufanya. Ni mama yangu. Njia pekee ni mimi nikae mbali kidogo. Sawa Mishi, nimekusikia. Lakini pia kumbuka, unapokaa pale nyumbani unamlinda baba yako. Itakubidi huo unaenda kumwangalia mara kwa mara shemeji. Unamjua mama yako, na pindi anapokaa karibu na baba yako, vituko ambavyo anavyokuwa anavifanya. Mwanangu Mishi, nitaongea na ndugu zako. Hapa ni kama nyumbani kwako, na wala hata usijali kabisa. Mimi ninafurahi ukikaa na ndugu zako mkaelewana na kupatana. Sawa mama, usijali.